Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Ndugu zangu, nimekuja hapa mara nyingi, 95 2000 nilikuwepo hapa, nikawaeleza ndugu zangu wa Geita, hii mikataba na makampuni ya dhahabu, makampuni ya madini, tunatapeliwa, kwamba serikali ya CCM imeweka saini mikataba kwenye mauzaji ya dola 100 ya dhahabu, serikali inaambulia dola 3. Nikawaambia tumetapeliwa. CCM wakasema huyo ni Profesa Uchwala anayesema tumetapeliwa. Rais Magufuli alipoingia madarakani na yeye akasema kwa kweli hii mikataba ipitiwe upya, bado tunatapeliwa. Sisi tumeanza kuyazungumza haya 1995 2000. Rais Magufuli akasema tupitie upya mikataba hiyo. Kwa hilo mimi nilimuunga mkono kwa sababu ni jambo jema, lakini bado hatupati fedha ya kutosha. Tunahitaji wananchi wa Geita wanufaike na migodi iliyopo Geita. Alau serikali kwenye mauzo ya dola 100, ukichukua muharaba ukachanganya na kodi na tozo mbalimbali, alau kwenye kila mauzo ya dola 100 wa Tanzania serikali iweze kupata alau dola 30. Hiyo ndio sera ya chama cha CUF. Na sio hivyo tu, kuna wananchi wana maeneo yao, maeneo haya yamechukuliwa na GGM, walikuwa na mazao yao yamekatwa, lakini mpaka leo wamewekewa beacon, lakini hawajalipwa fidia. Nafahamishwa Katoma wana tatizo hilo, mpaka leo hawajalipwa fidia. Nyamarembo nao wana tatizo hilo, Magena, Samina, Ikumbayaga, Manga na Nyakabale, wote hawa watu wamewekewa beacon, wamekatiwa mazao yao, hawajalipwa fidia. Serikali ya CCM sio serikali ya mwananchi wa kawaida. Ile alama ya kwenye bendera ya CCM ya nyundo na jembe, jembe ni la kuchimbia kaburi, nyundo na kugonga kichwani na kukuzika kabisa. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu. Huu uonevu wa mwananchi wa kawaida, anachukuliwa eneo lake, mimea yake inakatwa, halafu GGM hailipi fidia. Tunataka jambo hilo tulikomeshe kabisa. Ndugu zangu, watu wa Geita, huyu Mkwere mtani wangu Miraji Mtibwiliko alokuwa anazungumza hapa, anawaeleza akiwatazama, hamuonekani kama ni watu mko karibu na dhahabu. Kali ya Watanzania wote, Watanzania wote waone wana uhuru wa kweli, na haya tutayapata ikiwa tutakuwa na umoja wa kweli wa kuweza kuwaunganisha Watanzania ili tupate katiba nzuri yenye misingi ya demokrasia itakayolinda haki za wananchi wa Tanzania. Ndugu zangu wa Geita, nawaomba sana, uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu.
Tunahitaji uchaguzi uwe huru na wa haki, uchaguzi uwe na amani. Vyombo vya dola tunapaswa tuelewe msingi wa amani ya kweli, amani endelevu ni haki. Kama tunahitaji amani ya kweli inayoendelea, tuwe na haki. Na sisi vyama vya siasa tuna wajibu katika kampeni hizi. Katika kampeni hizi tueleze sera, tueleze sera, tuhubiri amani, tuwatake Watanzania waende kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Lakini vyombo vya dola, tume ya uchaguzi, vyombo vinavyosimamia amani katika nchi, vyombo vinavyosimamia usalama katika nchi vielewe msingi wa kweli wa amani ni haki. Ukiivunja haki unaivuruga amani. Kwa hiyo tunahitajika tutende haki ili tuweze kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki na wenye amani. Aliyepigiwa kura atangazwe yeye ndiyo mshindi kwa kupigiwa kura, sio kwa kuchakachua kura. Na waomba Oktoba 28 twendeni tukapige kura. Mimi nawaahidi kuwaunganisha Watanzania, tupate katiba yenye misingi ya demokrasia, tupate serikali itakayotumia fedha za umma kuwekeza kwenye rasilimali watu, na watu wakiwa na elimu na watu wakiwa na afya njema watawekeza kwenye vitu. Tuwe na serikali itakayohakikisha watu hawaonewi, watu hawadhulumiwi mali zao, watu wanapata maji safi na salama. Pamoja na mimi nawaomba tena tumchague Peter Malebo aweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Geita mjini. Tumchague Tito Paul Lucas aweze kuwa diwani wa kata hii ya Nyankumbu, na tuweze kumchagua kijana wetu Pili aweze kuwa diwani wa kata ya Kabusinzi. Kata ya samahani sana, kata ya Kalangalala. Kabusinzi ni jina lake Bipili.